Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mwalimu Zainabu Ramadhani ya Mlinga, mkuu wa idara ya kilimo na chakula JUWAKITA mkoa wa Dodoma. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo kutufikisha siku ya leo na kutufikisha katika eneo hili ambalo mnatuona. Eneo hili ni eneo la taasisi iliyopo chini ya BAKWATA. Tumefika kama kina mama wa JUWAKITA kwa ajili ya kuja kupanda miti wakiongozwa na mimi mkuu wa idara ya kilimo na chakula. Kwa siku ya leo tunapanda miti 200 katika eneo hili lote. Na tukio hili huwa limefanyika kila tarehe 27 ambalo ni agizo la mama Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo na sisi wanawake wa JUWAKITA tunafuata kauli mbiu hii na kuweza kuifanyia kazi. Tarehe 27 mwezi uliopita tulifanya katika shule na leo hii tumefanya katika eneo hili la taasisi. Asante sana, na wakaribisha wanawake wote katika maeneo yao ambao wanaishi, kuanzia ngazi ya familia mpaka ngazi ya mtaa, ngazi ya kata, ngazi ya wilaya, tuweze kufanya hii kazi kwa sababu hili ni agizo la mama kwa kila tarehe 27. Na vizuri zaidi kipindi hiki ni kipindi cha mvua. Kwa hiyo nawahamasisha wanawake wenzangu, wanaume, kina mama, watoto wote tuweze tukafanya hili zoezi ili kuweza kumuunga mkono rais wetu. Ahadi yetu kwa mama ni kwamba tutaendelea kuenzi kila tarehe 27 kuweza kupanda hii miti maeneo tofauti tofauti, kuanzia ngazi ya kata, ngazi ya wilaya, mpaka ngazi ya mkoa na mpaka pia ngazi ya taifa, kwa sababu hili zoezi tunalifanya kwa kufuata ngazi husika na tunalifanya wote. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba tutaendelea kulifanya hili zoezi kila tarehe 27 ya mwezi.
Kwa hiyo sisi kama wanawake wa JUWAKITA tukiwa na agizo kutoka makao makuu Dodoma hapa, tumeamua na kuazimia kuhakikisha kwamba tunapanda miti ya kutosha, lakini sio tu kupanda miti bali pia kuhakikisha kwamba inatunzwa ili iweze kuwa na tija kwa kizazi hiki na kizazi kijacho. Lakini pia tunajua kwamba miti ni kitu cha thamani. Miti ni fedha. Kwa hiyo tukijenga utamaduni wa kupanda miti katika maeneo yetu mbalimbali, baadaye tutaweza kuwa na resources za kutosha kama kwenye masuala ya kutengeneza mbao na kadhalika. Kwa hiyo tutakuwa na miti ya kutosha kiasi kwamba hatutakuwa tukihofia kutumia hizi rasilimali kufanyia mambo yetu. Lakini sasa hivi uharibifu mkubwa umekuwa ukitokea kwa sababu kwanza hatuna kawaida ya kupanda miti, lakini tuna kawaida ya kukata miti. Kwa hiyo athari yake inakuwa kubwa zaidi. Lakini kiimani sisi tunaamini kwamba vilivyopo duniani na vilivyopo mbinguni vinamsabihi Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hata hii miti inapoendelea kupepea hivi, maana yake sisi tunaamini kwamba inamtukuza Mwenyezi Mungu na kumsabihi Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunaamini tutakuwa tumetenda jambo kubwa sana la kiimani ya kuhakikisha kwamba Mwenyezi Mungu anatukuzwa na viumbe hivi ambavyo hatuwezi kuvisikia. Kwa hivyo kwa kweli tunatoa wito kwa wanawake na wanaume. Jitihada hizi ni za watu wote, watoto, mashuleni, kote tujitahidi kwamba tujitahidi kupanda miti ili kutunza mazingira, lakini pia kupendezesha mazingira yetu. Nafikiri pia kuna kampeni kubwa tunaitambua pia katika mkoa wetu wa Dodoma. Viongozi wa Dodoma wamekuwa wakipanda miti na kuhakikisha kwamba kijani kinatawala katika mkoa wa Dodoma. Tuna changamoto, nafikiri miaka 7 iliyopita mitano kulikuwa na hali tofauti sana. Tunaamini miaka 10, 20 ijayo Dodoma itakuwa ya kijani yote na itakuwa ikiwa na mvua zinazoeleweka na za uhakika. Kwa hivyo tunaunga mkono jitihada za serikali, lakini pia tunatimiza wajibu wetu sisi kama wanawake wa Kiislamu kupanda miti kwa ajili ya kutunza hii ardhi ya Mwenyezi Mungu na kuleta faida kwa watoto wetu wa kizazi kinachokuja.